Salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Awala usikum wa nafsi bitaqwallah. Zangu amma baada salamu na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumwomba Allah rehema na amani azimimine kwa kiongozi wetu Nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu
Ndugu zangu wakina mama ambao mmefika katika muda huu katika eneo hili tukufu, kama jinsi ambavyo tulivyoanza na utaratibu wetu wa kuelekezana na kukumbushana,
Kuna mtu anaweza kutoa kopi ya
na leo tunafikia hatua
Kuna wakati huwa wanafungua japo wakati mwingine wanafungua kwa kuchelewa. Ipo stationery ambayo wakati mwingine huwa wanafungua mapema.
ya kuhitimisha msikiti wetu
Sheikh Hassan akaangalia kama
katika idadi ya misikiti ya kata.
hawezi, lakini ni chache.
Mimi niseme kabla sijaingia kwenye mada, ni kuombeni wakina mama,
Ungempa kabisa.
kila mmoja kati yenu awe akikumbuka namna gani alivyolelewa,
Kama ni watu wengapi?
na hususan nikiwaona watu wazima ambao kwangu naweza nikawaita wakina bibi, naomba yale malezi ambayo waliolelewa, basi naomba waendelee na wenyewe kutulea hivyo ili tupate salama.
Hizi ziko 24. 24. Sheikh, acha tu. Acha tu.
Pia kina mama, nikuombeni sana sana kwa huu muda ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala bado ametuazima, pumzi inatoka na inarudi, tuwe makini sana sana sana, na pia tuzidi sana kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tupe msaada mkubwa katika kutuongoza katika imani ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tuendelee kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muda mwingi tu tunamwangalia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya utangulizi huo, nitaomba kwa ufupi sana tuiangalie aya hii ifuatayo. Qala Allahu Ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu ndani ya Qur'ani, wattaqu yawma turja'una fihi ila Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala akituambia kwa dhati kabisa, wattaqu, ogopeni. Kama kuna kitu ambacho kinachohitajika kiogopwe, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuogope. Tuogope nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yauman, tuiogope siku, siku ambayo ndugu zangu Waislamu, turjauna fihi ila Allah, sote tuliopo hapa na ambao hawapo hapa tutarejeshwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunarejeshwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunakwenda na nini? Kila mmoja aitumie akili yake aliyojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, akitafakari kwa kina, kama tunarejeshwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tunakwenda na nini au ninakwenda na nini? Sasa mada yangu ndugu zangu, sitakwenda kwenye aya yote, nitakuwa kwenye aya, nitasimama hapa wattaqu, tumuogope, tuogope, tuogope.
Kuogopa ni nini ndugu zangu Waislamu? Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuwe na uoga ndani ya nyoyo zetu na sehemu yote ya mwili iwe na uoga kwenye kumhofu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukifanya hivi ndugu zangu Waislamu, tukajenga tabia ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu Waislamu, tutarejea huko akhera katika siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia tuiogope na tuiogope, tuihofu sana. Tutarejea siku, ndugu zangu Waislamu, tulikuwa tukiwa salama. Sasa kuogopa ndugu zangu Waislamu, kuhofu kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nimechukua baadhi ya mambo. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotambia wattaqu yauma, wanachuoni wakasema uoga una aina tatu. Uoga wa kwanza unaitwa khauful ada, uoga wa kikawaida wa kimajimbile, na inafikia mifano hai, inaweza mtu akawa ndani kabanwa haja, ataka kwenda uani akashindwa kwa ule uoga ule wa kiada. Inawezekana mpaka akamwamsha mwenziwe, sindikize uani. Kwa hiyo ni uoga wa ada wa kikawaida wa kimajimbile. Je, uoga huu ndio ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anaukusudia katika aya mpaka akasema wattaqu yauma? La, Allah Subhanahu wa Ta'ala hakusudii uoga huu. Uoga wa pili, khauful uqubati, ni uoga wa kuogopa adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, inahitajika tujenge tabia ndani ya nyoyo zetu ya kuogopa adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, na hii inakusudiwa katika aya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema wattaqu yauma? Ndiyo, hii inaingia hii, kwa sababu tutakapomwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala na tukaogopa adhabu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutajiepusha sana na aliyoyakataza. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, katika maisha yetu kwa muda huu tulionao, tuhakikishe kabisa tunaishi na hofu ya ukuba ya kuogopa adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hofu ya tatu wakasema khaufu ibada, ni hofu ya mtu kujitahidi katika maisha yake akiishi katika taa ya maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, unakuta hizi mbili zinaingia katika aya hii ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema wattaqu yauma, tuiogope siku ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo tuogope adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na tuogope ndugu zangu Waislamu hii adhabu tunapokuwa tumeiogopa, tutaingia katika utaratibu wa maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufuata mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tufanye hivyo ndugu zangu Waislamu, tuwe na hofu ya ibada. Ibada inapokuwepo na kitu kingine ndugu zangu, kingine acha, fanya ibada ili tuogope siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutahadharisha. Na hatukutaka kuisema hii aya ipo katika sehemu gani, na pia hatukutaka kusema kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema yauman. Angeondoa alifu tu akasema wataku yauma, lakini hapa akasema wataku yauman. Hivyo vitu vyote ndugu zangu Waislamu, inahitajika ndugu zangu tuwe ni watu wenye kuhoji sana, ili tuingie katika watu ambao wanamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu wakina mama, katika maisha yetu tuwe tunaishi katika kujengea hofu ndani ya nyoyo zetu kwa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko chochote. Ala khilafi ma huwa alaihi, leo imefikia hatua Allah Subhanahu wa Ta'ala anaonekana ni wa kikawaida kawaida, lakini imefikia mtu mwenyekiti wa mtaa tu anaheshimiwa zaidi kuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna vitu vya namna hii ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo tujenge hofu ya ukuba na tujenge hofu ya ibada ili tuiogope hii siku na tutoke hapa duniani ndugu zangu Waislamu salama aminin. Sasa kwa mtu mwenye hofu anakuwa na sifa ngapi?
Mtu ambaye anayekuwa na hofu ya kuogopa adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtu ambaye anayekuwa na hofu ya ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa na sifa ngapi? Anakuwa na sifa tatu. Sifa ya kwanza al-yaqin. Anakuwa na yaqini na yale ambayo atakayoelezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, moja kwa moja akili yake inafungamanisha kwamba haya yanayozungumza ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, yanayozungumzwa ni Allah na ni lazima mimi niyaamini na kuyatendea kazi. Yaqini. Na hapa yaqini, ndugu zangu Waislamu, pia ndugu zangu wakina mama, yaqini hapa ni somo nalo linalojitosheleza, ni somo refu. Kwenye aya ukiangalia na Qur'ani jinsi ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyoeleza yaqini. Tungekuwa na yaqini ndugu zangu wakina mama, tungeuona moto wa jahannama kwa macho ya dhahiri. Yaqini. Na ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotutaka hivyo, tuone moto kwa macho yetu ya dhahiri ili tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuwe na yaqini ndugu zangu wakina mama, tupo hapa duniani, baadaye tutaondoka na tutakwenda kuhukumiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu mwenye hofu tena, sifa yake ya pili, anakuwa musahabatu salihin. Anakuwa ni mtu ambaye mara nyingi anafungamana, hakubali kupoteza muda wake kukaa na mtu ambaye hafungamani na amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mara nyingi utamkuta mtu huyu ambaye anayekuwa na hofu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni mwenye kujifungamanisha mara nyingi na watu wa cha Mungu. Kwa nini? Hata kuna kauli zinasema kwamba mtu ambaye anayetembea na muuza manukato naye atafanyaje? Atanukilia. Kwa hiyo mtu ambaye atakayetembea na mcha Mungu, atakayekuwa na mcha Mungu muda mwingi, huyu mtu atapata ucha Mungu kwa sababu tayari ana darasa la kumwiga yule mcha Mungu. Kwa hiyo musahaba, tujitahidi sana ndugu zangu, tuwe ili tuingie katika sifa ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tujifungamanishe na wacha Mungu, tujifungamanishe na watu wema, ili tuiogope hiyo siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayotutahadharisha. Sifa ya tatu ya mtu ambaye anamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaogopa hii siku, qira'atul Qur'anil Karim. Anakuwa ni mwenye kusoma Qur'ani kwa wingi. Leo kina mama inawezekana ni tuna tarehe ngapi? Sijui 15, 16, mimi si hesabu sikuona funga zangu tu. Lillahi Allah shahidi, nipo msikitini katika nyumba yake. Niona funga zangu tu. Labda kitu ambacho kinanijulisha ni qira'atul Qur'an, kwa sababu nimejiwekea kanuni ya kusoma juzu 2 kila siku. Kwa hiyo nikiona nipo juzu kadhaa ndio kumbe leo ni tarehe fulani. Lakini kwamba ukiniambia nimefunga siku ngapi sijui. Sasa qira'atul Qur'ani tu, tusome Qur'ani kina mama. Hata kama Qur'ani nzima huijui, angalia sura ambazo unazozoweza kuzisoma, zisome ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Usiache kusoma Qur'ani. Hata kama ni Qul huwallahu, dumu nayo hiyo hiyo. Jiwekee idadi kwamba kila siku mtasoma Qul huwallahu 11, basi dumu nayo hiyo mpaka mwezi unakwisha, utakuwa umepata idadi nyingi. Utaingia katika sifa ya wale watu ambao wanaomuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na leo msiba ambao unaopatikana leo kwa baadhi ya Waislamu hususan kina mama. Nilikuwa darasani tu hapo. Nipo na wanafunzi wangu hapo. Wanafunzi waliokuja kuhudhuria leo si wanafunzi ambao watakaohudhuria wakifungua shule. Sababu kubwa ni wakina mama, kwa sababu nyinyi ndio mnabaki na watoto hawa katika majumba yenu. Wakina baba wanaondoka. Na wakina mama wengine ni mashahidi hapa. Na wakiguna nianze kutaja mmoja mmoja kwa watoto zao nao darasani, lakini hawajafika jana wala leo. Utashangaa, nenda kwa shangazi yako kalete maharage. Shangazi yako maharage, sisi tunasoma asubuhi tu, jioni kwani usimtume akalete maharage? Kina mama tuangalie sana. Tuangalie sana. Nyinyi mmekuwa mna dhamana kubwa ya kuangalia jamii. Mna dhamana kubwa sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kulea watoto. Na moja katika mafunzo tunayofundishwa na baadhi ya wanachuoni wetu katika vitabu, wanasema kuna haki ya mzazi kumtendea mwanae, na kuna adabu za mzazi kumtendea mwanae. Moja katika hivyo ni libasu taqwa. Mzazi inahitajika uhakikishe mtoto wako anavaa mavazi ya heshima, mavazi ya kidini. Leo unamkuta mama amevaa hijabu, kavaa niqabu, kavaa soksi, mpaka inawezekana na vinginevyo. Binti yake anatembea hapo kavaa kisoksi hapo anatembea barabarani. Ukimuuliza eti inaitwa Aisha. Acha kutukanisha majina ya watu watukufu wa Bwana.
Watakutafutia jina, wakutafutia jina lingine wakupe. Tena wakuite Asha, so Aisha. Au sina raha, wakupe hilo jina. Unaitwa Aisha, unaitwa Fatima, halafu unakuwa hivyo. Mtu wa kwanza kulaumiwa na kuhojiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wazazi. Na ndio maana nikatangulia mwanzo kusema na kuombeni sana wazazi wangu, bibi zangu, na kuoneni humu, naombeni mtulee kama mlivyolelewa. Mbona mlikuwa na adabu, leo tunashindwaje kuwa na adabu? Mmetuachiliza, yani tufanye tunavyotaka, mpaka mnasema utandawazi. Hakuna cha utandawazi mzazi, eh? Mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema wattaqu yauma, hakuna utandawazi. Umesimama mbele ya mahakama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuuliza, hautathubutu kufunua mdomo wako kusema utandawazi. Ndugu zangu Waislamu, tuwalee watoto kidini. Qiraatul Qur'an. Qur'an hatuna habari nayo, tunaona kama ni somo la ziada, somo la lenyewe ni yes no, yes no, eh? Ha, tutaonana tu, hamna shida, ipo siku tu, afu utaona hiyo yes no inafanya kazi gani. Unamlipia mtoto magharama ya ajabu. Leo ada 3,000, tukikuletea daftari na katibu naye hapa, tukikuletea katika daftari uangalie watoto ambao wanadaiwa ada. Aibu, msiba. Lakini inashangaza sana. 3,000 mtoto kusoma Qur'ani, maneno ya Allah, au Allah hatumjui. Mimi na wasiwasi Uislamu, hivi kweli tunamjua huyo Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kama hata shehe wangu mmoja wa siku moja anatoa wadhi sehemu tu kwenye hadhara ya Maulidi, anasema hivi kweli huyu mtume tumekusanyika hapa kwa ajili ya hivi tunamjua? Baadhi wakasema tunamjua, akasema hata mimi na wasiwasi huyu mtume bado hatujamjua. Na mimi na wasiwasi inawezekana Allah Subhanahu wa Ta'ala bado hatujamjua. Ndugu zangu Waislamu, tungemjua Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuthibitisheni kwa kitangiri hichi, mimi ningemwambia imamu wangu anitafutie mwalimu wa kunisaidia, tusingewatosha wawili. Lakini angalia darasani ukuta kuna wanafunzi 12, 11, 8, 7, 6, mpaka siku nyingine wanafunzi wawili. Na mimi siachi kuja darasani, ninajua ninachokitafuta ni nini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ninajua mzazi wangu Mwenyezi Mungu amrehemu awarehemu wote waliniambia nini wakati ninatoka kule kuja huku. Na ndio maana huwezi kukuta mimi na vyeo vya ajabu ajabu, sitaki. Mimi sikuja kutaka vyeo hapa, bali nimekuja kufundisha Qur'ani. Ndio maana unakuta hata mwanafunzi mmoja anaingia darasani anafundisha. Sasa wazazi, qira'atul Qur'ani, tusome Qur'ani. Tukisoma Qur'ani tunathibitisha tutakuwa tuna sifa ya kumhofu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusome Qur'ani. Kama kuna kitabu inahitajika kisomwe ni Qur'ani kuliko kitabu cha aina yoyote katika vitabu vyote vipo duniani. Hata hivi vitabu vingine, Taurati, Injili, Zaburi, inahitajika hivi vitabu visomwe kiuchache. Kitabu inahitajika kisomwe sana ni Qur'ani. Hizi ndio sifa ambazo zinazopatikana kwa mtu ambaye anayehofu, anayeogopa hiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutahadharisha. Ndugu zangu Waislamu, mimi nimalizie. Hata hivi nimezungumza, tunapenda kuzungumza. Mimi ninapokuwa mbele ya masheikh zangu ninapenda niseme hasa, na ingekuwa hakupangwa ningesema haswa, lakini huwa napenda niseme ili baadaye aniambie pale ile tafsiri sio. Sasa kwa sababu yupo, mimi nitasitisha mazungumzo yangu ili tumwachie muda wa kutabahari Sheikh. Lakini Waislamu, na kuombeni sana wakina mama, tuzilee familia, na kuombeni mtulelee mabinti. Leo inafikia hatua hata mtu unataka kuoa unawaza nikaolee wapi, wakati siku za nyuma wakina wazee wa pale wapo wengine si mpo, ilikuwa hata usumbuki. Mzee anakuambia anaenda nyumba mzee fulani, au mzee ndo anakwenda kuongea na mzee mwenzie, wewe binti unakuja kupewa taarifa na kijana unapewa taarifa, kijana anakubali, binti anakubali, hata mjaonana, na ndoa inafungwa. Nakuta kinachokuja kuwatenganisha ni kifo, sio talaka wala kutukanana. Nini? Malezi. Leo kijana au binti nani leo umwambie nimekutafutia binti sehemu fulani, wewe usikie maneno utakutaka kujibiwa na wewe ndio mzazi wake. Nini sababu? Malezi. Mimi mwenyewe alhamdulillah, mke niliye naye nimechaguliwa na wazazi, lakini nakuthibitisheni biidhni kwa haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nishampiga kofi siku moja, nilishasema sintarudia kumpiga kofi. Siku moja tu ndani ya miaka tumeishi.
Na nilisema sitaki na namuomba Mungu aniepushe. Kwa sababu gani? Baada ya kumchapa ile kofi tena shavuni tu, sio shavuni kwamba alikuwa nilimpiga ngumi, kofi. Tena sikumpiga kofi la kareti, kofi la kikawaida. Pap! Akanitazama alafu akataka mkulia vile. Akanambia naomba mume wangu nisamehe. Nilijisikia machozi yananilenga machoni. Basi nikamwambia Mungu nakuomba tokea leo nisithubutu kumpiga tena mke wangu mpaka leo Sheikh. Nini sababu? Tulikubali kushikamana na ya wazazi. Na nyinyi wazazi, kwa nini leo mnashindwa kuwashika mabinti? Leo binti anaolewa ana watoto wawili nje ndo anakuja kuolewa. Sababu hii, sababu nini? Kama alikuwa ameshafikia muda kuolewa, kwa nini simuozeshe mpaka analeta watoto ambao maskini ya Mungu wanakoseshwa baadhi ya haki zao? Sababu nini? Kwa hiyo kina mama nakuombeni sana, tuleleeni mabinti tuje tuoe. Tuna kamoja bado watatu, njia tatu bado, nafasi tatu bado zipo wazi, lakini tunaogopa wapi utaenda. Kila nyumba ukiangalia, kila nyumba ukiangalia, mpaka inafikia hatua mtu unakaa tu hivi hivi, nafsi inanyongeka mpaka anafikia sasa basi basi nitafanyaje? Mtulelee tuje tuchukue. Hizo ni sadaka. Bintu maanake ni sadaka. Na sadaka huwa haitolewi ovyo ovyo, inatolewa kwa umakini. Sasa muilee vizuri. Mpaka kuna binti moja maskini ya Mungu anamtania anaitwa Shani. Mbia, wewe ndio kabisa mimi nitakwenda Tanga. Naye anacheka maskini ya Mungu. Sasa hivi Uislamu. Nikuombeni wakina mama, tujenge hofu. Mlee mabinti zenu. Jinsi mlivyovaa basi na mabinti tuwaone mitaani hivyo. Hivi ina maana wao wanatembea mitaani hivyo hawana wazazi kweli ndugu zangu? Wanao, kama wanao kwa nini wanatembea hivyo? Na kuombe nini wakina mama? Mtulelee hivyo. Pia mwisho nimalizie, tumwangalie adui mmoja mkubwa sana anaitwa Shaitani. Mwenyezi Mungu ametutahadharisha ndani ya Qur'ani, inna shaitana lakum aduwwu fattakhidhuhu aduwwa. Angalia hata maneno Mungu alivyosema. Kwa nini nimemsema huyu adui? Huyu adui huwa anatumia njia tatu kumsababisha mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala aepukane na ibada. Njia ya kwanza anatumia atazinu. Shetani huwa ana kazi ya kumpamba mtu kwenye jambo la kheri uone si la kheri, alafu la shari uone la kheri. Atazinu. Na Atazinu.
Atazinu.
Ni mambo matatu ya muhimu sana kina mama tuyaangalie. Na ndio maana tukasisitiza bana, mje na madaftari na kalamu. Kila wakati huwa unaangalia haya, unawafundisha mabinti zako hata vijana wako wa kiume. Atazinu huwa anapenda kupambia jambo la kheri lionekane baya na kweli. Hebu angalieni jamani wakina mama. Nyinyi wote ni mashahidi. Hivi kweli tungekuwa tumeita kikao cha kamati ya maandalizi ya harusi, mngekuwa ni hao kwa kata nzima? Thubutu. Naona ingebidi tumwombe imamu na shehe twende mihrabuni kule, hapa pote mngejaa. Alafu kila mmoja angesema mimi mchango wangu mimi binti Saleh, binti Mahaqqaq, binti Alberde nitatoa 350,000. Sheikh nimemwiga Sheikh Mwalimu Sheikh Kasim Ajaladini. Sheikh Kasim alikuwa akisema jambo, mfano akisema kitabu, asema leo kwa vitabu watu wanaona kama vitu vya ajabu ajabu. Mara soma nahau, mara panawi, mara fanawi, mara tena. Sasa alikuwa anapenda hivyo. Sasa mimi mwiga mwiga kidogo baadhi ya maneno. Kwa hiyo kina watu angalia atazyinu. Leo mngejao. Lakini tuseme tu alhamdulillah, sisi Allah mtuwafikisha, tumshukuru Allah na tuendelee kumuomba Allah azidishe imani ndani ya nyoyo zetu. Panapotokea jambo la kheri tukimbilie, tumshinde ushaitani.
Amin.
Hiyo ni njia ya kwanza ambayo shetani anatumia. Njia ya pili, alghurur, anatumia udanganyifu. Na leo kuna baadhi ya kina mama mtakuwa mashahidi, kama si mmejafikiwa basi ni kheri na Allah aepushe. Leo kuna baadhi ya kina mama kina dada wakivaa stara wanaambia, mbona unajizeesha wewe? Wewe umeshafikia umri wa kujizeesha. Wewe umeshafikia umri wa bibi wewe, kama mama Asha. Hivi uliambiwa stara anavaa mama Asha tu kwa sababu kazeka. Tena ilikuwa inahitajika stara avae binti kwa sababu ndo anavuta kuliko mama Asha. Binti ndo anavutia na kuita eti mama Asha anakuita. Hakika zako ni salamu alaykum wa salamu. Mjukuu jambo yameisha. Hata habari yote fika, lakini binti akipita tu unaanza kufikiri.
Sijui ndio niongeze. Unaweza kutikisa na kichwa, unaweza kutikisa kichwa. Al-ghurur, shetani huyo anakupelekea ili uingie katika udanganyifu, utende mabaya. Tatu, kitu cha tatu anachokitumia shetani, yasuddu anil istima'i alwa'd. Anatumia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yanapokuwa yanazungumzwa, huwa unaona si kawaida tukasema Sheikh kala Allah ta'ala, kasema Sheikh kala, sio Sheikh, kasema Sheikh kanukuu, anayesema pale ni nani? Ni badiu samawati wal ardh, ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tuangalie ndugu zangu, tunapokuwa tunasikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, tujenge kuhudhurisha moyo na viwiliwili na viungo vyote vya mwili vishirikiane na moyo. Tunajua hapo anayesema ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hofu itatujaa ndani ya nyoyo zetu na tutamwogopa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kukushiliza hapa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.